Moja nimelala kitandani, niko nalia, mke wangu ananinyamazisha, unalia nini? Namwambia sina hela, sijui nifanye nini, niende hata nauli ya kunitoa hapa kwenda mjini nikaombe rafiki zangu sina. Tukiwa chumbani tunabembelezana, nasikia hodi, karibu. Mtu amekuja na mchele na nyama na nini, viungo, nyanya, vitunguu. Vipi? Sema mimi Mungu ameniambia niko dukani, anasema niwaletee chakula, eti hamna chakula. Kaambia ni kweli. Yeye mwenyewe akaanza kulia, kumbe Mungu ananitumia na sisi tumesema asante Yesu umetupa chakula. Bwana kuletee zawadi kwa jina la Yesu. Kila unachokihitaji Bwana kupe kama zawadi. Inaweza kupitia kwake au ikapitia kwa watu. Mungu anaweza. Sema amen. Siku nyingine wale tuliooana nao wakanitembelea tena, maaskofu na wakaja na wengine masika. Sasa nyumba najua inavuja, nje ndio hivyo hivyo. Mungu akitaka kukuheshimisha anakuheshimisha. Hiyo nikwambie kweli. Na ndio maana nakuambia wewe mtumikie Mungu kwa uaminifu, usijichanganye, utamuona Mungu kwa namna ya ajabu. Siku hiyo mke wangu ameshapika chakula, tuko nje, maana ndani hapaeleweki, yaani pamekaa masahani, masufuria, kila kimoja kinakaa kinapojua chenyewe. Meza imewekwa nje, tumekaa namna hii, ile tunaanza kuomba tu, mvua hiyo huu. Nilijishika kichwani hivi nikasema, Yesu usiniaibishe mbele ya wageni, Yesu. Hivyo hivyo nilivyosema hivyo, kwenye ploti yangu, uwanja wangu, mvua ikakatika. Mvua ikanyesha kwa jirani, kwa jirani na kwa jirani huku, yaani mpaka tope, tunaona mvua zinanyesha, sisi tuko tunakula hapa pakavu. Watu wanatoka kwa jirani, kuna tope, wanakuja kwangu, wanakuta ni vumbi, wanauliza ni nini? Wanasema Yesu amenitoa aibu, ameona nina wageni, sina pa kuwaweka, tule hapa hapa nje tupate oksijeni. Mungu akiamua kukuheshimisha, anakuheshimisha. Anaweza kukufanyia mambo ya ajabu ambayo mwenyewe utashangaa. Najua ninapoweza kushuhudia vitu vingine kama hivi, mtu anaweza kusema ni hadithi za Abunuwasi, si ndio? Lakini Mungu anaweza. Niliwaambieni nilivyojenga ile nyumba yangu, si ni kweli? Ni watu tu waliguswa. Fundi akaguswa, anakuja analilia nyumbani. Matofali yakaletwa, mtu akasomba, mafundi huyo fundi akajitolea. Mimi nakaa namna hii, naona napigiwa simu, wakati hakuna simu, natumiwa mjumbe, njoo Bigabiro. Bigabiro ndio mission kwetu. Unaitwa na nani? Na mzee Kone. Unakwenda kwa mzee Kone, unashangaa navuta draw. Kipindi hicho miaka ya 80 na kidogo, 85, 300,000 ni mamilioni. Akachomoa namna akatoa 350,000. Zimetoka wapi mzee? Eti kuna mzungu yuko Sweden. Mishonari alikuwa anaitwa Viondini, sina mawasiliano naye, sikuwa na ukaribu naye, yaani sikujua kwamba hata ananijua, eti amekutumia hizi hela. Nikasema wow, na nyumba ndio boma linaisha, natafuta hela ya kuwezeka. Yaani nilikuja kuruka, nikanunua madirisha na milango ya nyumba nzima, nikapitia Kigoma, nikanunua mabati ya kuwezeka nyumba nzima, pakia kwenye fuso, nikaenda nimepiga kishoka namna hii, napiga mluzi, yaani majirani wote wanashangaa vitu vinashushwa, wanashangaa, wanasema ee Mungu wangu, huyu. Unajua sisi hata wakati bado ni wainjilisti tulikuwa tunatuita wachungaji. Wanasema wachungaji hela zao zimekuja, jamani, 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 oneni hii kufuru. Nasema mtasema sana, yuko Mungu aliye hai. Ameanza kujibu, na Mungu akijibu anajibu kwa fujo. Haleluya! Na mimi niseme Bwana kuletea zawadi kwa jina la Yesu. Akuinulie watu wakukumbuke kwamba una uhitaji. Mungu anaweza kugusa watu wakakuzawadia hata nyumba, si inawezekana? Wakakuzawadia viwanja, si inawezekana? Una shida ya gari, Mungu akagusa mtu akakuletea gari la bure. Kwani hamjawahi kusikia watu wanazawadiwa magari? Mungu yupo, anaweza kutenda. Wewe tumika tu kwa uaminifu. Kitu cha pili tukasema ni nini?
Mstari ule ule wa 8 nasema likaenea. Kitu ambacho anakifanya Mungu baada ya kuwa umemtafuta Bwana katika utumishi wako, analipeleka jina lako mbali, analifikisha mbali. Leo hii hujulikani, lakini Mungu anaweza kukufanya ujulikane, mataifa yakakujua. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Mimi huwa nashangaa, sijafika Canada, sijafika nchi nyingi, lakini nashangaa simu zinakuja hapa kwenye, nimeshika kitabu chako niko nasoma, wewe ndiye fulani, kuna kitabu chako labda mambo ya siku za mwisho niko nasoma, nilikuwa na swali, nasema wow, jina limeshafika hiyo nchi sijafika. Bwana alifikishe jina lako mbali, watu watamani kukuona kwa uimbaji, kwa neno, kwa huduma yoyote unayoifanya, jina lako lifike mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, yule Uzia aliongezeka nguvu kimwili na kiroho, hata kifedha. Nguvu ya kifedha ikaongezeka, nguvu ya kiroho inaongezeka. Sikiliza, unapoamua kumtafuta Bwana, Mungu hakuachi ulivyo. Maombi haya tuliyoyachukua ya wiki moja, nikwambie haitakuacha ulivyo. Lazima kuna viwango vitapanda. Lazima Mungu aachilie neema fulani fulani juu yako, na wewe pengine usijione mapema. Pale utakaposimama kwenye nafasi yako, watu ndio watakuwa wanakuambia, fulani, mbona tunakuona hivi? Wewe mwenyewe utajishangaa. Unajua ni Bwana anatenda. Mungu anaweza kutuongeza nguvu katika utumishi. Kwa nini? Tunamtafuta Bwana. Utumishi wetu tumtafute Bwana. Leo hii waimbaji wanaimba, wanatamani washangiliwe, si ndio? Mwimbaji akiwa anaimba akituzwa hela nyingi na akashangiliwa sana, anaonekana ndio kaimba vizuri. Lakini ifike mahali waimbaji wakiimba pasiwepo wa kushangilia, badala yake waanguke chini walie machozi. Nakumbuka na mimi wakati naimba kwaya tulikuwa tunamtafuta Mungu sana, tukisimama kuimba tunaimba tu nyimbo zetu zile za zamani. Unashangaa kanisa linajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana unatembea. Tunatamani nyimbo za waimbaji zikiimbwa wagonjwa wapone, nyimbo za waimbaji zikiimbwa watu wanaokoka, nyimbo za waimbaji zikiimbwa watu wainuliwe kiroho. Hivi ndivyo tunavyotaka mabadiliko yafanyike rohoni, nguvu itoke ndani ikalete matokeo nje. Sema amen, sema amen. Jambo la nne tukaona ni nini? Alijenga minara. Uzia alijenga minara kuanzia mjini mpaka jangwani, alijenga minara. Ni kwenye ule mstari wa 9 na mstari wa 10 tuliona vitu vya namna ile. Uzia alijenga minara. Minara tulisema ni nini? Kwa leo tunaita ni magorofa. Na nikasema Mungu anaweza akakubariki kama mtumishi wake unayemtafuta, akakubariki na ukajenga minara yako, ukajenga gorofa. Inawezekana. Kama unanikubali sema amina basi yenye uhai. Sikiliza, vitu vyote vya Mungu vinapokelewa kwa njia ya imani. Na shetani ndiyo huwa anakuhubiri kulingana na mazingira ulionayo. Anakuambia wewe usitafute mambo makubwa. Angalia wewe mwenyewe uchumi wako, hata mboga za leo hujui utapata wapi. Ndio unaanza kufikiria mambo ya magorofa. Biblia inatuambia aonavyo mtu nafsini mwake, malizia, ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni kachupiro, unaendelea kuwa kachupiro. Ukijiona wewe bosi, ni bosi. Ukijiona unaweza, itawezekana. Ndio maana Paulo akasema ninayaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Huna hata buku mfukoni, lakini tembea kama milionea, ongea kama milionea. Usijishushe ukaonekana wewe ni mchovu.
Mungu anaweza kutubariki na sisi tukajenga. Mwaka huu 2023 uwe ni mwaka wetu wa kuinuliwa na Bwana. Mungu atufanikishe kama alivyomfanikisha Uzia. Mwaka huu 2023 uwe ni mwaka wako wa kutoka. Mwaka huu 2023 uwe ni mwaka wako wa kuona mkono wa Bwana unakuinua. Bwana akufanikishe kujenga kwa jina la Yesu. Hata kama basi potelea mbali usijenge ghorofa, lakini akupe nyumba yako. Uitwe mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Mungu akufanikishe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini vitu vyote tutafanikiwa tunapofanya nini? Tunapomtafuta Bwana. Tafute Mungu kwa bidii, tafute Mungu kwa juhudi, tafute Mungu kwa uwezo wako. Tuache kutegeana. Katika kumtafuta Mungu ndipo tutamuona Mungu anatusaidia. Haleluya. Na mimi niseme maombi haya tuliyoyaomba ya siku 7 yalete matokeo makubwa katika maisha yako ya kila siku. Yalete matokeo makubwa kwenye utumishi wako. Yalete matokeo makubwa kwenye familia yako. Hata kama ilionekana ni familia dhalili, Mungu aikumbuke tena. Na Mungu akufanikishe hata kupitia uzao wako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sura ile ya 26 ya Nyakati. Jaribu kwenda kwa haraka kidogo. Sura 26 mstari wa 11 hadi 13.
Nasema zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi
Mwandishi
na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa makida wa mfalme.
Makida.
Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu wa mashujaa, ilikuwa 2,600. Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 370,000
Yaani 370,500.
na 500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. 400. Uzia.
Inatosha, inatosha. Kama unaandika andika. Alipata jeshi la kumpigania, jeshi la kukupigania kama mtumishi wa Bwana unayemtafuta. Uzia alipomtafuta Bwana, kuna watu ambao waliinuka wakasema, lazima tumtetee mfalme, lazima tumtetee mfalme, lazima tumpiganie mfalme. Wakainuka watu 375,000 waliosimama ili kumpigania mfalme. Na mimi nasema hivi, Mungu anaweza kukuinulia watu wa kukupigania katika vita ulionayo. Kadri ya jinsi unavyoendelea kumtumikia Bwana na kupanda juu kiroho na kupanda juu katika huduma, ujue na ndivyo vita yako inavyoongezeka. Mnaelewa namna hiyo? Na ndivyo maadui wa huduma yako wanavyoinuka. Jinsi unavyopanda na ndivyo na shetani naye anapanda na wewe kukushambulia. Mashambulizi yake yanakuwa makubwa kuliko yale ya kwake. Lakini anachokifanya Bwana, anajua wewe huwezi kujipigania mwenyewe. Kuna mahali ambapo wewe kama mtumishi wake utanyanyaswa na utaogopa kujipigania, lakini anakuinulia watu wa kukupigania. Na anapokuinulia watu wa kukupigania, wengine wanakuwa ni wengi, wanakuwa ni nje ya kanisa, hata kama wanakuwemo na wengine ndani ya kanisa. Unakutana wengine wanakuwa nje ya kanisa kabisa. Sema amen. Bwana asifiwe.
Kuna wakati nilikuwa napita huu mtaa hapa asubuhi na wahi maombi, nikakuta wamejenga maturubali chini, wameshatandika na wameweka maturubali juu. Wakaanza kunizuia, hamna kupita, zunguka, yaani nizunguke kule. Na mimi naangalia muda nitachelewa. Alitoka ustazi shehe kule msikitini, anakuja, we huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji huyu, mwacheni. Wakakunja vile vitu, wakasema mchungaji, pita zako uende zako. Nikapiga nikawa hii. Yaani sijagombana na mtu, sijasukumana na mtu, sijajibizana na mtu. Mungu alishaandaa kunipigania. Yuko Mungu anaweza kutupigania. Na mahali pengine anasema Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Kukupigania kwa Mungu ni kuinua watu. Anainua watu wapigane vita yako. Anainua watu wakufute machozi. Anainua watu wabebe uchungu wako. Shida ambayo ingekusumbua wanaibeba wao. Nasema iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwani Yesu pale msalabani aliyempigania alikuwa ni mlokole? Wakati anatokea yule mnyang'anyi anamwambia, wewe ulijifanya una uwezo, mwana wa Mungu, Bwana jishushe tuone, utushushe na sisi. Wako wote wapi? Msalabani. Stori zinaanza, Bwana Yesu ulijifanya una uwezo, jishushe. Yesu hakujitetea. Mungu pale pale aliinua wa kumtetea. Sema we, huyu jamaa ni mwenye haki. Sisi kama tumewekwa hapa ni halali kabisa, sio huyu, na yeye Yesu yuko katikati. Jamaa akaanza kutafuta hoja ya kumtetea Yesu. Anasema huyu ameonewa, hajafanya kosa lolote, huyu ni mwenye haki. Yesu moyoni mwake unafikiri alikuwa anajisikiaje? Anasema haleluya, asante Mungu. Yaani niishie na tuhuma, watu wanituhumu. Nasema hivi, wakati unaposimama na Mungu sawa sawa, kuna watu watakuletea uzushi, watakusema maneno mabaya, watakuzushia uongo, lakini bado Mungu anaweza kuinua watu wa kukutetea. Akasema hapana, tunajua fulani ni mwenye haki, huyu hatakiwi kuguswa, huyu ni mwenye haki. Bwana kuinulia watu wa kukutetea. Wakikuzushia maneno, Bwana kuinulia watu wa kukutetea. Wakianza kusema wewe ni Freemason kulingana na unavyobarikiwa, Bwana kuinulia wa kukutetea. Watu watasema kwa kweli tuliona alivyoanza, alianza kuuza machungwa, baadaye akaanzisha mama ntilie, baadaye alianza kuuza na karanga, baadaye akaanza kioski. Hapana, huyu kafanikiwa kwa halali. Bila wewe kujitetea, Mungu anainua watu. Haleluya, haleluya. Jambo la sita, namaliza sasa. Mstari wa 15. Mstari wa 15.
Mstari wa 15 nasema,
Ndio.
akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita
Alifanya katika Yerusalemu mitambo ya vita. Kama unaandika, unaweza kuandika aliweza kufanya mitambo ya vita.
iliyobuniwa na watu mastadi,
Ndio.
iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa.
Ndio.
Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu.
Ndio.
Amen.
Amen. Jambo la saba pale pale chini tumelisoma katika huo mstari, andika alipata watu wa kumsaidia. Ni mambo haya saba ambayo tunajifunza kwa Uzia. Kwanza, aliweza kujenga mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga mitambo. Mitambo tunaweza tukaita ni viwanda. Aliweka viwanda vya kutengeneza silaha, viwanda vya kutengeneza mabomu, viwanda vya kutengeneza mambo mbalimbali.
Maana yake nini? Ni kwamba unaweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu akakujalia kuwa na kiwanda chako na wewe ni mtumishi wa Bwana, ukawa na kiwanda. Nikisema kiwanda, sijui kama naeleweka vizuri. Maana yake unapokuwa na kiwanda, maana yake ndani una wafanyakazi, una watu ambao unawapa majukumu. Wewe unakuwa ndiye mkurugenzi, ndiye boss, director ambaye unatawala kile kiwanda na una watu kama 100, 150 chini yako ambao wanaendesha kiwanda. Sasa huyo ni mtu mdogo tena. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu si atufungulie milango tu na viwanda jamani. Yaani tunakosa hata kiwanda cha kutengeneza viberiti. Tunakosa hata viwanda vya kutengeneza viatu. Si hatimaye tufikie viwanda vya kutengeneza magari. Viwanda inawezekana. Mungu atupe maono tu. Na niwakwambie wazi, Mungu akiamua kukufanikisha yeye hakupi hela wala haanzi kukupa mitaji. Anachokupa ni maono. Anakupa maono kwamba mimi natamani nifanye 1, 2, 3. Yale maono ndio yanatengeneza pesa. Yale maono ndio yanatengeneza mambo mbalimbali. Na mimi ningetamani kuanzia leo uanze kuwa na maono makubwa kuliko unavyoona leo. Piga kelele, sema amen. Anza kuwa na maono ya kumiliki nini? Mbona sauti zinapungua? Ya kuanza kumiliki nini? Ya, kama unamiliki kiwanda cha ushonaji, basi uwe angalau na cherehani kama 20 pale, na wafanyakazi na wanashona aina zote za nguo. Wewe kazi yao ni kukagua kuna shilingi ngapi zimeingia. Mzee, leo mapato sio mazuri, kuna 750,000. Hebu leta hapa. Mzee, nimeshaingiza benki, karatasi tu iko hapo. Wewe unaosha gari yako, unaenda kukagua benki kama hela imeingia. Kwani hatuwezi? Kwani Mungu wetu hawezi kutufikisha hapo? Kinachotakiwa ni nini? Maono. Nikwambie, ukikosa maono hutafika popote. Kama hauna maono, hata kama ungepewa milioni 100 zitaisha, unakula. Lakini mwenye maono hata akiwa na 500,000 zinamtoa. Kuna naweza kuitikia amina. Mungu akupe maono ya kuanzisha viwanda. Tuna mmoja ameshaanzisha kiwanda cha sabuni hapa. Tunatarajia aje apate na nikuombe wape ajira washirika walioko humu ndani. Mameneja watoke humu ndani. Makarani wawe humu ndani. Unamchukua dada mmoja na kuambia anasafirisha kuzipeleka benki. Kwanza ukishakuwa na kiwanda na kampuni ya benki, benki yenyewe wanakuja wanaweka ofisi pale pale, ili ukitoka tu ndani unawapa wao. Si hela ipo? Kwani hamjaona makanisa mengine kuna ATM mbele ya mlango? Kwa nini? Wameona hela ipo. Sema amen. Mungu akujalie uwe na kiwanda. Yaani nuia moyoni, nataka niwe na kiwanda. Kiwanda gani? Muulize Mungu akuelekeze. Unataka kiwanda gani? Sio tu unafikiria mambo madogo madogo. Mimi nitakuwa nakaanga vitumbua vya shilingi 2500, najua Mungu atanisaidia, nitaviuza mpaka vifikie shilingi 3000. Hayo ni maono ya kuku. Oh, nitakuwa nachoma maandazi nikichoma maandazi ya 7,000 ninaamini nitapata faida 2,000. Ni maono ya nini? Ya kuku. Fikiria kujenga viwanda. Nitaajiri niwe na kiwanda cha kutengeneza maandazi, nitasupply Dar es Salaam na Morogoro. Tusimame tumshukuru Mungu. Napaswa kukutafuta wewe,
Kwamba ninapaswa kukutafuta wewe
ndipo niweze kufanikiwa kama ulivyomfanikisha Uzia.
ndipo niweze kufanikiwa kama ulivyomfanikisha Uzia.
Mchana wa leo,
Mchana wa leo sitafanya
wala kuleta uvivu katika kukutafuta wewe.
wala kuleta uvivu katika kukutafuta wewe.
Tumeona Uzia alipokutafuta wewe,
Tumeona Uzia alipokutafuta wewe,
ulimuinulia watu Mchungaji,